Nimekutana na NUH Mziwanda hapa. Nuh bana na vitu vingi sana, na muziki ndo kitu pekee ambacho ameamua kimtambulishe vizuri kwenye jamii. Nuh, kwema?
Kwema.
Uko poa ndugu yangu?
Ya, niko poa.
Naona shavu linaanza kurudi, sio mbaya.
Hamna kweli, lakini tunashukuru Mungu.
Oh yeah? Unaendeleaje?
Hapa niko poa kabisa.
Uko poa kabisa.
Yeah.
Nakuona sasa hivi mama ongea na mwanao na nini.
Ndio kabisa kabisa.
Ile umeingia mwaka huu au mwaka jana?
Ni mwaka jana tuseme hadi kuconfirm na brother kuwa kwenye hiyo taasisi sababu ile. Yeah,
Au uliconfirm kwa brother Steve Nyerere?
kwa hiyo ni kitu ambacho kipo. Yeah.
Kitu gani unajivunia kwa Mama Ongea na Mwanao kama taasisi?
Cha kwanza najivunia kuthaminika. Yani mtu kujua ukubwa wako na kipi ambacho watu wanakihitaji. Ujue Mama Ongea na Mwanao haina wasanii wa muziki. Sana sana ina bongo movies ukiangalia ya, lakini hadi kuwekwa kule na mimi ni msanii pekee wa muziki ni jambo zuri sana katika industry yangu.
Oh, yeah. Ni brother Steve Nyerere mwenyekiti wa taasisi alikufuata yeye au wewe ndio uliomba?
Hapo kuna kitu naweza nikakiongea, lakini sikiongei kwa ubaya, nakiongea kwa uzuri tu. Nyerere mi ni tuseme ni ndugu yangu kabisa,
Wewe Iringa wewe?
mi ni wa Iringa ya, kwa hiyo Nyerere ni kaka yangu kabisa, yani sio kiukoukoo, ni ndugu yangu.
Uko uko. Oh, okay. That's exclusive though.
Umeona? Hiyo ni exclusive, watu wengi ambao walikuwa hawajui, umeona. Kwa hiyo hadi kuamua kufanya hivyo, ukiachana na uwezo wangu, pia kuna kile kifamilia kusema dogo lazima twende wote pamoja kwenye mstari.
Uingie kwenye mstari sahihi.
Kwa hiyo ni kitu ambacho najivunia, na pia na appreciate sana kakaangu Nyerere kwa kitu ambacho amekifanya katika industry yangu. Sio jambo dogo ujue. Ndio maana nikasema msanii pekee ambaye nipo kwenye Mama Ongea wa kuimba, lakini wengi wote ni bongo movies, Yeah, kwa hiyo ni kitu ambacho najivunia kiukweli.
Msanii wa muziki. Ah, sahihi, sahihi.
Yeah.
Nuhu, kuna I mean, Nuhu, kuna stori zako tofauti tofauti zilishakuwa kwenye jamii and all that. Na mimi nafahamu nafasi ya mwenyekiti wa taasisi ya Mama Ongea na Mwanao, anakuwaga kama kaka kwa wasanii wote. Yaani msanii anapokosea au kunakuwa na ruma za namna fulani, anamuita, anakaa naye, anazungumza naye.
Ndio.
Aliwahi kukuita kama kaka, lakini pia kama mlezi wa wasanii kwa namna moja ama nyingine.
Ndio maana tumeweza kufanya kazi. Mi Nyerere mambo alikuwa anayaona huku naongea hiki na
Hivi unajua ukisema Nyerere unamaanisha baba wa taifa. Unachanganya watazamaji.
Okay, sawa. Steve, sababu ndio jina lake ambalo linamtambulisha.
Yeah, Steve Nyerere.
Steve Nyerere ni mtu ambaye alikuwa anaona vitu vyangu, anaona ai, mdogo wangu vipi? Alafu mimi kakake nipo. Kumbe mi naweza kumfanya Nuh akawa Nuh na watu wakamuheshimu na wakajua kitu gani ambacho anakifanya kwenye industry yake ya muziki na vitu vingine, umeelewa? Kwa hiyo ni kwenye kutafuta riziki, bro kweli ka play part yake kiukweli. Mi nashukuru Mungu
Kuna namna alikuwa anakushauri labda kitu fulani na wewe unapuuza.
sana. Mwanzoni sasa alikuwa ananishauri, lakini unajua kwenye ujana mtu unaona, unaweza ukaona kama unaonewa, kumbe watu wanakwambia uende kwenye right way, njia nzuri, umeona. Kwa hiyo mi naweza nikasema Nyerere ni mtu ambaye anataka mafanikio ya kila mtu. Iko cha kwanza, isiwe ndugu, isiwe mtu baki. Ni mtu ambaye yani hapendi kuona watu
Didimia.
wanadidimia. Iko kila mtu anafanikiwa, iko bro, iko anacho kabisa, tena kutoka ndani ya moyo wake.
Natamani kuona wote tunafanikiwa ya?
Kwa hiyo mimi hadi namzungumzia, ujue kuna vitu kashaniambia, yani Nuh mdogo wangu, inabidi ufanye hiki, ufanye hiki, toka huku, toka huku, achana na hiki, achana na hiki, usimzungumzie huyu, usimzungumzie huyu, fanya vitu vyako wewe viende. Kwa hiyo ni mtu ambaye kiukweli kanishauri vitu vingi sana hadi naweza kumtaja hapa, ujue kuna kitu.
Sahihi. Nuh, kuna vitu vingi sana ambavyo umevifanya kwenye hii tasnia na nini, lakini sasa hivi unasema umeingia kwenye taasisi ya Mama Ongea na Mwanao.
Na unakiri wazi kwamba wasanii wa kuigiza ni wengi kuliko wa kuimba. Wa kuimba ni wewe peke yako unakiri, ya?
Kabisa.
Kuna namna wanakutreat labda tofauti na wao?
Hapana, hapana. Wote tunaishi vizuri, nakutana nao wote, tuna enjoy, tuna have fun, tunashauriana, umenielewa? Kwa hiyo najiona kama mimi ni wao pia, umenielewa? Ehe. Lakini pia kikubwa naweza nikasema kuwa ni thamani, ni thamani.
Wanakupa thamani.
Ehe, wananipa thamani, umenielewa? Kuwa watu wanajua sasa, ehe, okay, kumbe kuna Nuh Mziwanda, umenielewa?
Yupo kijana.
Kwa hiyo sijui hata niongee vipi, lakini nina furaha na nina amani na kila kitu ambacho kinaendelea katika industry yangu.
Oh yeah.
Yeah.
Hivi Nuh ni baba wa watoto wangapi sasa hivi?
Siwezi kuficha, mimi na watoto wanne.
Anyagile mimi ndo namkumbuka. Hivi anaitwa Anyagile au nimekosea?
Anaitwa Anyagile kweli. Kuna ehe, yeye ndio mtoto wangu wa kwanza.
Yeye ndo dada mkubwa, si ndio?
Kuna Kamila, kuna Naftal, alafu pia kuna Amanda. Kwa hiyo mimi
Ambao hao watatu ni wa mama mmoja.
wawili ni wa mama mmoja.
Ambao ni wa tatu na wanne, si ndio?
Ehe. Wa kwanza
Mama Anyagile tunamkumbuka.
kuzaazaa nayo mbaya.
Kwa nini?
Wa kwanza ni mwanamke wangu wa kwanza yule Nawal.
Hivi sasa hivi yuko wapi?
Yule now I don't know, sijui, lakini tumezaa naye. Umenelewa, na katuletea mtoto inshallah, tunashukuru Mungu.
Aliondoka tu akakwambia shika mtoto wako au?
Tuliachana.
Ah.
Tuliachana. Alafu akaja nani? Kamila. Huyo mamake watu wengi hawamjui.
Hawamjui. Sio maarufu.
Alafu kuna Naftali na Amanda. Naftali na Amanda ndio watoto ambao ambaye niko naye, umeona, Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa kila kitu.
Ndio mwanamke uliye naye. Haya. So Kamila yuko kwa mamake.
Kamila yupo kwa mamake.
Lakini unamcount, it means mawasiliano yako vizuri.
Yeah, tunaongea, tunapiga story nini, naongea na mtoto wangu hivyo. Yeah.
Huyu mwanamke uliye naye sasa hivi, unaishi naye, mmeoana au unaishi naye tu ile kawaida?
Hapana, sijaoa. Mimi nikioa tunaishi naye, tunaishi naye tu kama mwanamke wangu, lakini kuoa bado sijaoa.
Ila ni ile kawaida. Lakini inabidi ufanye hivyo. So unajua wewe ni mfano, ni kioo cha jamii.
Naelewa. Kila kitu kitawezekana, lakini kila kitu kina time pia.
Oh yeah. Inshallah, inshallah, inshallah.
Ndio.
So niambie, kuna kipindi uliachia kazi yako lakini pia ilikuja na kama dramas hivi.
Yeah.
Watu wakaona kama Nuh ameanza dramas tena, anaanza kutafuta kiki and all that. Kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi anahisi wewe bado unaamini kwenye kiki, unamwambia nini huyu?
Mi siamini kwenye kiki. Mi cha kwanza naamini ndani ya mziki wangu. Kwa kila kitu ambacho watu wanakiona, naweza nikasema kuwa
Akihusiani na kiki.
sio kiki. Umeelewa? Kila kitu ni ukweli, umeona, lakini inabidi vitu viishe pia. Tuendelee na maisha mengine, umeona.
Mengine.
Hicho ndo ambacho naweza nikasema na kustendi hapo.
Kuna maisha mengi ya kuishi kuliko tuliyoyapita labda.
Kuliko tulioyapita, umeelewa? Ya. Kwa hiyo kikubwa ni upendo, tupendane, sio kimapenzi. Tupendane kwa kiubinadamu, kwa sababu tutazikana.
Yeah.
Mtu ukiumwa utaenda kumwangalia ndugu yako au rafiki yako. Kwa hiyo kuna maisha mengine inabidi yaendelee. Yeah.
Sasa hivi baada ya kutoa ile project, haujatoa project nyingine tena, nini kinakufanya uwe busy? Ndio mama ongea na mwanao au?
Hapana, na project na mama Khadija Kopa. Hii ni exclusive, sijaongea.
Haujaitoa labda.
Alafu sio mama tu, ni mama yake Zuchu jamani.
I love that. Sio mama tu, ni mamake.
Sio mama tu, ni mama yake superstar Zuchu, umeelewa? Kwa hiyo kuna project itakuja yangu mimi na mama Khadija Kopa, inshallah tuombe uzima tu. Yeah.
Na tunaelekea mwezi wa Ramadhan, itakuwa kabla ya Ramadhan au baada ya Ramadhan?
Nitaiachia katikati. Sababu hadi hapa tunaongea, sijui interview yenu mtairusha lini, lakini leo leo basi kesho, kesho kutwa inshallah tuombe uzima, tutaachia project.
Katikati ya Ramadhan? Leo leo. Maana ukiachia katikati ya mwezi wa Ramadhani watu watakushangaa ujue shehe. Kwani inahusiana na mambo ya Ramadhani au ya dini dini au inspiration?
Na hapana, lakini ni mziki ni mziki ujue,
Lakini angalia timing za kuachia ngoma yenyewe.
Sije ukaachia katikati ya mwezi afu isiende.
Na kweli katikati ya mwezi hapo ikawa sio, lakini mi naamini mziki ni mziki. Mi naamini na fan base yangu na mashabiki wangu ambao wananisikiliza. Umenelewa? Ramadhani kweli ni mwezi mtukufu na wa kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini pia watu wakifikaga ile saa 12 ile wanafanya vitu vingine, wanasikiliza miziki.
Wanasikiliza muziki.
Kwa hiyo
Sema wewe usiachie Ramadhani bana. Wewe kama unaiwaisha iwaishe au subiri Ramadhani ifike.
okay, huo ni ushauri wako umenipa, si haba, ni jambo zuri, si haba, ni jambo zuri.
Si haba we. Hivi ilikuwaje ukampata Mama Zuchu kwenye collab? Au mlikutana studio au ni hizi kazi zetu za kijamii?
Mi mama nampenda, cha kwanza nampenda kuliko yeye anavyohisi mimi ninavyompenda, umenelewa? Na kingine mama sauti, mama ana sauti jamani, jamani nye, Khadija Kopa ana sauti.
Mashallah.
Mimi Khadija Kopa wakati tunarekodi huu wimbo, ujue sisi tukiwa studio, labda niongee, tukiwa studio ile mic ile ambao unarekodia, kuna ile kusema yani mama lazima arudi nyuma, yani akae ana power, yani ana vocal, tunasema sisi wasanii ana vocal.
Ah, sauti yake ni kali. Hadi kile cha kuzuia sauti hakitoshi.
Mama inabidi umwambie mama kaa kule mbali,
Maana sauti tutaipata tu.
sababu akiongea tu Khadija ana power, akiongea tu sauti yake kawaida hajaimba, kwa akifungua koo lake kuimba we.
Inakuwa noma. Zile Amina.
Sasa unaona, kwa
Aisha master sana.
hiyo ni mtu ambaye ana talent, ni mtu ambaye namsikia tangu zamani kabla mimi sijakuwa Nuh Mziwanda. Alafu pia kufanya naye collab sio jambo dogo ujue. Watu wengi wanahitaji collab na mama lakini hawapati. Ndio maana nahisi mama hana collab nyingi.
Sio nyingi sana.
Mama unafanya naye vipi collab?
Kutoka Diamond, Zuchu mwenyewe na wewe.
Yaani unafanya naye vipi collab Khadija Kopa? Umeelewa? Kwa hiyo ni msanii ambaye anajua anafanya nini na anajua kuwa mimi nina talent.
Unaweza kutuibia siri, labda pengine umefanya mazungumzo, labda pengine tukasikia siku moja ngoma yako na Zuchu.
I wish, natamani pia, sababu Zuchu ni mdogo wangu naweza nikasema, umeelewa, na mama yake kama nimefanya na collab na mama yake, basi na yeye pia inawezekana.
Very soon.
Kwa hiyo ukifanya collab na mama, mtoto vipi kukataa ni ngumu. Umeona? Kwa hiyo kikubwa tu mimi naomba tu uzima.
Ana lebo yule bana. Kuna pesa inatakiwa itoke.
Sawa, lakini ujue sisi wasanii tuna kitu kimoja ambacho watu hawakijui. Si lazima kutoa pesa. Sometimes muziki inabidi uongee.
Ah, I like that.
Sijui unanielewa? Ehe. Mimi labda niseme tu hata Alikiba nimefanya naye nyimbo, mi Ali sikumlipa
Hukumlipa Alikiba kabisa kwenye collab.
hata shilingi 10.
Alipenda ngoma
Tena mimi Ali ni mtu ambaye alinipa hadi pesa ya nauli yeye mwenyewe,
ya kwenda kushoot au kwenda studio.
sio kushuti studio. Tumeenda studio kwa Mr. T, tumefanya kolabo, tumefanya kila kitu, lakini wakati tunaondoka sasa, mimi si nilikopo dogo, alafu najitafuta, yeye ndo alinipa hali 40,000, akaniambia mdogo wangu hii nauli.
Kipindi hicho unakaa wapi?
Kipindi hiko nakaa Ilala, nilikuwa naishi Ilala, mimi ni mtoto wa Ilala.
Ah, Ilala sio mbali kama unakokaa sasa hivi. Usitaje ni wapi, ila sio mbali kama unakokaa sasa hivi.
Sawa sawa, lakini sisi wasanii tuna mambo ya kudanki danki, unajua utaka huku, utaka huku, utaka huku, lakini Ali play party bila kumlipa chochote.
Ya brother.
Kwa hiyo sometimes muziki ni feeling tu, mtu akipenda kitu.
Hivi una collab moja na Ali?
Mi Ali na collab naye nyingi.
Ambazo zimetoka ni ngapi?
Tatu nyuma, lakini kabla sijawa Nuh Mziwanda ambaye mnanijua ni Jike Shupa, lakini mi Ali nimeshafanya naye collab nyuma kabisa.
Lakini ambayo inafahamika sana ni moja, si ndio?
Umeona? Kwa hiyo ni mtu ambaye ni yule naweza nikasema ni ndugu yangu.
Kutokana na alivyokutreat kipindi mnafanya kazi.
Ya hivyo.
Hujawahi kuzungumza naye kipindi hiki ambacho ni president pale Crown FM?
Tunaongea, tunachati, umeelewa?
Mm.
Yeah.
Ah, ile bond bado ipo eh?
Bond bado ipo. Kwa nini isiwepo wakati tumetengeneza hit song?
Mm. Au kuna namna labda wewe unaweza ukawa unaogopa kumtafuta. Unajua nilipiga story na PNC if I'm not mistaken, pamoja na producer wake wa zamani yule alomtengenezea Naksh Naksh and all that.
Sasa na
Wote wanaogopa kumcheki like unajua sasa hivi kama mtu mkubwa and all that, lakini anaweza kawa yeye hana shida, ila watu ndo wanaogopa kumcheki labda.
Ali ana upendo cha kwanza. Umeelewa? Kwa hiyo Sijui nimzungumziaje, lakini ana upendo. Yaani hana hizo. Mi sidhani kama mimi na Ali tushatengeneza hit song na ika hit, kuwasiliana ni jambo la kawaida. Yaani lazima yeye mwenyewe anaamini kabisa kuna kitu kingine ambacho mi na dogo tunaweza tukafanya, umeelewa?
Kinaweza.
Kwa hiyo ni mtu ambaye yupo yani kwenye maisha yangu. Yeah.
Safi sana. Unajua ukiwa na watu usiwapoteze, wapo tu kwenye maisha yako.
Aha.
Jambo kubwa sana la kuliheshimu.
So kubwa ni jambo la kulizingatia pia wewe mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Sahi, sahi. So niambie sasa hivi tuna wasanii wengi sana wanaofanya vizuri.
Ndio.
Waliokuwepo zamani na wapya wengine. Ni nani hasa ambaye unatamani mfanye anthem moja ya Nuh Mziwanda na huyo msanii msimamishe mji kama mlivyofanya back in days?
Mi napenda wasanii wote ambao wanafanya vizuri.
I know, lakini unakuwaga na kawish kale.
Kuishi kufanya kazi na mtu, ndio maana narudi tena nasema kuwa muziki ni sometimes ni freestyle, inakuja tu automatically, umeelewa?
Automatic.
Yani mi siwezi kusema nahitaji kufanya collab labda na Diamond, lakini hakuna nyimbo ambayo itamechi mimi kufanya na nani? Na Diamond, umeelewa?
Na Diamond.
Kwa hiyo lazima nitengeneze kitu, nikishakifanya iko kitu ndo nijue nafanya vipi. Lakini uzuri mi nashukuru Mungu kwa wasanii wote ambao wapo kwenye list A, wote ni wanangu tuseme.
Ah, mnazungumza.
Tunaongea, tunafanya Mario, sijui Harmonize, umeelewa, Mondi, Ali, umeelewa, tuna chati DM.
Ah, Diamond pia mnazungumza? Oh, wow.
Kwa hiyo ni kitu sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana kwangu.
Cha kawaida. Ah, okay.
Umeona, Kwa hiyo nipo kwenye industry, kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea.
Kikatokea.
Kwa hiyo siwezi kusema mashabiki eti mimi nitafanya, mbona nimefanya collab na Mama Khadija Kopa na bila watu kuweza kutegemea, umeona. Kwa hiyo kila kitu kinatokea kwa sababu.
Umeproduce mwenyewe ya mama?
Yeah.
Hivi studio yetu bado ipo?
Studio bado ipo, ila nimeproduce mimi na tumefanya na Mr. T-Touch.
Ah.
Mr. T-Touch kafanya mixing pamoja na mastering. Umeona? Kwa hiyo lakini beat nini kila kitu Mziwanda, ya.
Umecreate mwenyewe. Okay.
Yeah.
Nuh, sasa hivi kuna lebo nyingi sana hapa nchini kwetu.
Ndio.
Tuna Wasafi, tuna Kings Music, tuna Next Level, tuna Konde Gang, kuna Bad Nation. Zote hizo zina nafasi kwa wasanii ambao wanatamani kufanya nao kazi.
Ndio.
Ikitokea lebo yoyote imekutaka ufanye nao kazi, uko willing kufanya kazi na lebo au uko vizuri tu ukifanya kazi mwenyewe?
Swali gumu hilo, lakini jepesi.
Kwa nini?
Kiukweli mimi naweza kufanya kazi na lebo yoyote, lakini kutokana na mipango. Ujue hadi lebo ikuhitaji, ujue kuna vitu wameviona kwako na wanavihitaji ili viweze kwenda wapi? Mjini. Umeelewa? Kwa hiyo I'm ready. Kama kuna lebo itatokea kufanya kazi na Nuh Mziwanda, sawa. Sababu mimi niko full package mzee. Mimi ni msanii naimba, mimi ni mwandishi, mimi ni producer. Umeelewa? Nyimbo zangu zote ambazo mashabiki zangu wanazisikia nimetengeneza mwenyewe. Sijui umeelewa?
Kuziandika na kuziandaa.
Kuandika nashirikiana na watu ambao wananisaidia kuandika, lakini 90% ya muziki wangu naufanya mwenyewe. Umeelewa? Ambayo hiyo ni tunaweza tukasema kwa msanii ni full package hiyo.
Full package, I can see.
Yani uko
Unaweza kudirect video pia. Video yako labda ukiwa una shoot unaweza ukasema mimi natamani kitu kama cha namna hiyo.
sasa kwenye video sipo, lakini kwenye mziki huko
Kwenye audio ndo upo.
kwenye audio huko huko ni vitu vingine, tutakimbizana.
Na maandishi. Huko tutakimbizana huko.
Umeona? Kwa hiyo kikubwa kama ulivyosema, kama watatokea watu kupushi zaidi na mashabiki wangu waone kitu kipya kutoka kwangu, ni sawa, siwezi kukataa, sababu kila msanii au kila mtu ambaye anatafuta maisha ndo kitu ambacho anakihitaji. Umeona? Kwa hiyo ni sawa. Yeah.
Yeah. Leo nimeona post ya Bright. Sijui umekutana nayo kwamba anasema anapitia wakati mgumu sana kwenye muziki. Anatamani apate management ili na yeye aweze kuendeleza kipaji chake, mashabiki zake waendelee kuenjoy.
Ndio.
Kuna kipindi uliwahi kupitia wakati mgumu mpaka ukatamani uwaambie watu kwamba mimi ninapitia kipindi kigumu sasa hivi?
You have to talk. Ujue sisi ni binadamu.
Umeona jambo likikukera sana, inabidi uliongee ili watu wajue jinsi gani ya kukusaidia.
Saidi.
Lakini ukikaa nalo ukijifanya wewe blazameni kwa wewe unajua kila kitu, utafeli. Alafu kuongea sio ujinga. Kuongea ni nini? Ni akili, means ushajijua kuwa okay, kuna kitu kwenye maisha yangu hakipo sawa, kumbe nakihitaji kikitu kiwe sawa.
Ni akili. Sawa.
Kwa hiyo mi Bright kama kaongea hivyo ni bab kubwa, ni bab sababu Bright ni msanii mkubwa. Mi Bright napishana naye chaka tu chaka huko show zetu huko.
Hivi bado unaenda zile?
We. Sasa Bright mi nakutana naye kila muda, tunapishana, yeye atapiga hapa, labda nitamsikia Bright yuko Geita, yeye yuko Chunya, yani mapromota ndo hao hao wanatupigia simu, umeona?
Yanaenda Chunya, wewe unaenda Tukuyu.
Kwa hiyo hadi kaongea ujue kuna kitu kweli anakihitaji, sababu Bright ni msanii mkali jamani. Tuongeeni ukweli tu, yani Bright ni very talented ya noma, alafu ana management, ana nini, kwa anatumia power yake.
Msanii mnoma. Yeah.
Ndio sisi wasanii sisi tunatumia power zetu reality, sisi hatuna backup mwamba. Yani sisi umeona sisi mimi labda naweza nikasema huwezi kunifananisha na Mbosso, huwezi kunifananisha na Vanilla, huwezi kunifananisha na Lavalava.
Lava Lava, Zuchu.
Wote wapo kwenye management, zinatiwa pesa ili muziki yao iweze kwenda viral, umeelewa? Sasa sisi hatuna hiyo power. Sisi tunafanya muziki watu wanaupenda straight, yani bila kuforce, sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Yani sisi hatuna backup yani mzee. Kwa hiyo sisi, mi naaminigi, ndio maana hata wewe ulivyoniambia hivyo, mi naamini Bright is the best yani, ni noma yani, kwa sababu hana hadi anasema kwa anahitaji management means kuna kitu anakiona hakipo sawa.
Sahi. Sawa.
Kwa ile nguvu yake ile ile ambayo hadi anaishi, anafanya muziki wake, umeelewa, anafanya ni ile ndio nguvu ya Mungu na ndio nguvu ya muziki, umeelewa?
Ah, sahi. Sahi.
Sisi hatuna power kutoka nyuma, yani sijui umeelewa, yani hatumtegemei Ali, hatumtegemei Diamond, hatumtegemei labda Konde Boy, yani Harmonize, yani sisi tunafanya muziki wetu.
Hatuna backup. Diamond, Harmonize.
Kwa we are the best zaidi ya hao ambao wanajiona the best, sio kwa ubaya, lakini yani kila kitu sijui umeelewa.
Unajaribu kuelezea.
Kwa hiyo mi naweza nikasema kuwa tufanye tu muziki, tufanye tu muziki.
Ambacho ungependa kumwambia Bright hapa kama anakutazama.
Nampenda, namkubali, ni mdogo wangu, lakini anafanya vizuri, asikate tamaa, sababu ni the best yani.
Oh yeah.
Kwa hadi anavyo, sababu Bright kama mimi napishana naye kwenye show mzee,
Means energy bado ipo.
ni energy bado ipo, ila tu ana nini, umeona anahitaji nini?
Management.
Management, umeelewa? Kwa muziki wake yeye ndio unaongea, yani akiongei kitu kingine, akiongei backup, akiongei sijui umemwona na demu mpya, sijui kiki, sijui nini, ni muziki wake yeye ndio unaongea.
Zaidi ya muziki. Kiki. Sahi.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho yeye anaweza asikijue pia.
Sahi. Oh yeah. Oh yeah. No, kuna jambo lolote ambalo lilikudisappoint kwenye muziki ambalo unalikumbuka? Yaani kama changamoto kubwa ambayo unaitem kama hii ni changamoto kubwa iliwahi kunikuta kwenye muziki wangu.
Oh, changamoto zipo. Zipo.
Kubwa ile ambayo unaitem kwamba hii bana mimi ndo sijikuisa. Unajua changamoto ni sehemu ya maisha, lakini kuna zingine zinabaki kama kumbukumbu.
Changamoto inakuja wapi unajua? Watu kukuona wewe kwa you are not the best. Hiyo inatuumiza sana sisi wasanii. Ndio tunarudi pale pale kwenye masuala ya management. Umeelewa? Wewe unaweza ukajiona wewe sio noma, kumbe wewe ni noma kinoma yani. Umeelewa? Kwa hiyo changamoto ni hiyo. Mimi naweza nikasema hivyo kuwa yani wewe unawezekana mziki wako unaouimba ukaonekana hauna maana
Kwa sababu watu wanakuunderrate.
kwa sababu watu wanahitaji vitu ambavyo watu wamevionesha. Sijui nikwambie vipi.
Mimi nakuelewa kwamba wameonyeshwa kwamba hiki ndo the best.
Ndio the best, lakini you are the best kuliko hata hao watu ambavyo wana umeelewa.
Wanawaaminisha.
Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa sana, na hiyo ina stress wasanii wengi sana katika industry yetu ya sasa hivi ya muziki.
Oh yeah. Oh yeah.
Ndio maana unaweza kuona wasanii sasa hivi wanakuwa walevi, wanakopo mateja, yani kuna vitu vingi sana, lakini Da, sijui hata nisemaje.
Nakuelewa.
Lakini ujijue tu kuwa wewe you are the best.
Stress ni nyingi. Oh yeah.
You are the best. Kwa hiyo changamoto ni kuwaaminisha watu kuwa wewe you are the best.
Oh yeah.
Watu wanaweza wakakuona wakaona, yule sio noma. Noma nani? Noma msanii huyu. Kumbe wote tunaimbia maiki moja, biti ni hizo hizo, mziki ni huo huo, hakuna kipya chochote kile.
Sahi.
Umeelewa? Lakini kila mtu yupo kwenye situation yake, yupo kwenye hali yake ambayo anaweza akajitafuta na kufanya vitu vyake viweze kwenda.
Oh yeah.
Umeona? Kwa hiyo ndio nahisi mimi ni changamoto.
Okay.
Sihisi kama kuna changamoto nyingine.
Okay. Nu, nakumbuka zamani ulikuwa mtu wa fashion sana.
Ndio.
Nakumbuka my brother kutoka Sumbawanga anaitwa Pablo aliniambia, unamjua Nuh, ana fashion yake, anavaa saa mbili mbili. Ile iliishia wapi? Hivi ulikuwa unavaa saa mbili mbili ulikuwa unawaza nini ile?
Hamna, ni fashion, unaona sasa vitu vina niliacha, ulikuwa utoto pia.
Sasa kwa nini uliiacha? Ilikuwa uniqueness ile unajua.
Unajua kipindi kile mimi nilikuwa mtoto sana.
Ulikuwa sharobaro hivi.
Sasa hivi mimi nishakuwa mtu mzima na family, kuna vitu sihitajiki kuvifanya. Yaani mimi sasa hivi inabidi nionyeshe maendeleo. Sihitajiki kuonesha vitu vingine ambavyo havina maana katika industry yangu, umeona?
Sawa.
Kwa hiyo kuvaa masaa mawili mawili kweli nilikuwa navaa, lakini ilikuwa ni utoto. Umeelewa? Ni utoto katika pia kujitafuta, hustling, hivyo hadi kujipata kuwa Nuh Mziwanda. Lakini kikubwa watu sasa hivi wanahitaji waone Nuh ana maendeleo gani.
Yeah, sawa.
Sio mziki tu.
Which is yapo maendeleo, si ndio?
Ndio nasema nashukuru Mwenyezi Mungu kupokelewa na Mama Ongea na Mwanao, sio jambo dogo. Ndio maana nikasema msanii niko peke yangu, Mama Ongea na Mwanao.
Yeah. Sawa.
Kwa hiyo ni jambo kubwa kwangu, ni jambo ambalo pia mimi mwenyewe linanipa hope na ninajua kitu gani ambacho nakifanya kwa muda huu.
Sawa. Yeah.
Yeah.
Yeah, you are born again.
Yeah.
Anyways, mashabiki zako wanakutazama sasa hivi, unaniambia una collab na Khadija Kopa.
Ndio.
Ni vitu vizuri ambavyo mashabiki wanatamani kuvisikia kutoka kwako. Chochote kingine ambacho ungetamani wakijue kutoka kwako kabla nikuache?
Kolabo tu na mama. Khadija Kopa, mama mwenyewe anajua. Shughuli yetu sio ndogo.
Ndogo.
Kwa hiyo alafu mimi nasema tena sio mama tu, ni mama yake nani?
Du bana, umefurahi sana.
Nimefurahi, unajua kwa nini nimefurahi? Sababu sio jambo dogo. Mama sasa hivi kumpata kwenye kolabo mzee, wewe unampata vipi? Kwa hiyo sio mama tu, ni mama yake Zuchu.
Aya. Nuh, asante. I hope mmeenjoy bana. Kumbe Nuh ana collab na Bi Khadija Kopa and all that. Na sio mwenyewe anakuambia so Bi Khadija Kopa tu, sio mama tu, ni mama yake Zuchu. So I hope kuna vitu vingi vizuri ambavyo vinakuja, tukae tayari kwa sababu ni kwa ajili yetu sisi ambao tunapenda muziki mzuri. Mimi naitwa Sarafina Jerry, behind the camera ni Juma Koba, KB Pixel.